Vodacom, kazi ni kwako.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Ndugu wanahabari, nimewaita hapa leo ili mnisaidie kufikisha ujumbe kwa wananchi kuhusu mradi wetu wa mabasi yaendayo haraka katika jiji la Dar es Salaam. Kama mnavyofahamu, serikali ilianzisha mradi huu ili kupunguza msongamano wa magari barabarani kwa madhumuni ya kuharakisha usafiri na usafirishaji katika jiji letu. Kutokana na kukamilika kwa sehemu ya ujenzi wa miundombinu ya awamu ya kwanza ya mradi, serikali iliamua tuwe na mtoa huduma wa mpito kabla ya kumpata mtoa huduma wa kudumu. Mtoa huduma wa mpito alipaswa kupatikana kwa mujibu wa sheria ya manunuzi ya umma. Hata hivyo, serikali imebaini ukiukwaji wa wazi wa sheria hiyo wakati wa kumpata mtoa huduma wa kipindi cha mpito. Kufuatia hali hiyo, nimeamua kumsimamisha kazi kuanzia leo tarehe 23 mwezi Disemba mwaka 2015 mtendaji mkuu wa DART Bi Esteria Mlambo ili kupisha uchunguzi. Sababu za kumsimamisha kazi: kwanza ni kushindwa kuzingatia sheria ya manunuzi ya umma wakati wa kumpata mtoa huduma wa kipindi cha mpito. Ya pili ni kushindwa kuchukua hatua hata pale alipobaini kuwa mtoa huduma wa mpito amekiuka masharti ya mkataba wa kutoa huduma ya mpito. Tatu, kufanya maamuzi makubwa pasipo kushirikisha bodi ya ushauri ya DART. Aidha, serikali inatambua kuwa wapo watumishi wa DART ambao hawakumshauri vizuri mtendaji mkuu. Watumishi hao watachunguzwa na kushughulikiwa na kuchukuliwa hatua na kaimu mtendaji mkuu atakayeteuliwa. Nimemwagiza Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kuendelea na taratibu za kinidhamu dhidi ya mtendaji mkuu aliyesimamishwa kazi. Aidha, nitumie nafasi hii kuwatoa wasiwasi wananchi wa jiji la Dar es Salaam kwamba serikali itaendelea kuchukua hatua za haraka na za uangalifu ili kuhakikisha kwamba mradi huu unaanza mapema iwezekanavyo na unakuwa katika ubora uliokusudiwa. Na niendelee kuwaomba sana katika kipindi hiki ambacho tunachukua hatua hizi za kuhakikisha mradi huu utakapoanza maslahi ya taifa yanazingatiwa, lakini na haki za wananchi kuhusu gharama na mambo mengine ambayo tumeyaona hayatupeleki kwenda kwenye lengo hilo, na ndiyo maana tunachukua hatua hizi. Tunaomba sana wananchi watusaidie sana katika kuitunza miundombinu ya DART, tukiamini kwamba wao ndio wanufaikaji wakubwa.